Mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilayani Kiteto Bwana Masiaya amesema kuwa sababu ya wao kuendelea kukumbatia mila zao ni ili kuendelea kuwajengea vijana wao misingi ya mababu zao ambayo pia itawazuia kujiingiza kwenye vitendo vya ushoga na usagaji. Mwenyekiti huyo amesema hayo katika hafla ya kuwavukisha vijana wao rika la Meshuki kwenda rika jingine, ambapo walifanya hija ya kuzunguka bwawa maalum kwa siku nzima kama ishara ya kupanda rika. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Ni vyema sana tukabaki katika ile misingi yetu ya zamani ya mababu ili kuepuka hata haya mambo mengine ya sasa ambayo kuna ushawishi kwenda kwenye ushoga, kwenda kwenye nini. Ukiwa kwenye misingi ya zamani hautaweza kupokea hayo mambo ya kigeni. Lazima uheshimu mambo yote, uheshimu rika, watu wakubwa, watu wadogo. Hakuna kuingia kwa watoto watoto, watu wazima. Lazima uendane na rika yako na kukataa kabisa mambo ya kigeni.
Asalo TV imezungumza na baadhi ya wahusika ili kujua undani zaidi ya tukio hili.
Kuhusu process inayofanyika hapa ni process ya kuanzisha rika nyingine baada ya Nyangulo. Maana kuna rika inaitwa Nyangulo. Maana sisi kwa mila zetu za Kimasai kuna utaratibu wa rika moja kumiliki, baada ya muda rika nyingine inaapishwa.
Maana ya rika ni kuanzia umri wa miaka 18 hadi miaka 40.
Na tayari tumeshapewa hekari 100 na tunaendelea kwa ajili ya kumalizia hati miliki yake. Kwa hiyo ni hati miliki ya kuweza kufanya mambo ya kiutamaduni, ya kimila. Tunajua kwamba kutokana na maisha ya watu tunaongezeka, ni rahisi watu wengine kuingia kwenye eneo hili.